Yako mimi nataka kuondoka zangu.
Yaani mimi unaniuliza niseme shida yangu? Eh?
Unanielewa nachokuambia au kama naongea na mtu asiyojielewa?
Hivi Saogo, umepatwa na nini lakini wewe mwanaume? Eh?
Nimepatwa na mapepo. Nimekuambia niache niondoke zangu kwa sababu siishi kwa amani. Nikikaa asubuhi simu, nikikaa mchana simu, nikikaa jioni simu. Ukiuliza vipi, huduma ya mtoto, huduma ya mtoto. Ina maana hapa duniani kote mwenye mtoto nimekuwa ni mimi peke yangu, si ndio maana yake?
Sikiliza nikwambie Saogo. Kwenye raha tulikuwa wote. Leo unataka kuniacha mimi niteseke na huyu mtoto peke yangu? Wewe unataka uondoke unitelekezee mimi huyu mtoto nimlee peke yangu kweli?
Sikia. Kwenye raha gani tuliokuwa mimi nawe?
Saogo.
Raha gani tuliokuwa mimi na alafu isitoshe, wewe mwanamke mbo angalia hii sura hii. Hii sura ukiangalia inakuja chapa hii kabisa. Hii sura ya chapa ulale, unakuja unaniletea sura ya lele mama kabisa, unaniambia
Saogo. Kwa hiyo unataka kumkataa mtoto wako, si ndio?
Yaani hilo ni jibu lilokuwa nalo. Hilo ni jibu, alihitaji kompeni yoyote, alihitaji majadiliano yoyote. Mimi kuanzia leo nakuthibitishia hili. Huyu sio mwanangu. Sio mwanangu. Yaani uko unapokwenda naenda kutafuta maisha yangu binafsi, na wala usifikirie ushawahi kutembea na mtu kama mimi. Sijui umenielewa?
Saogo. Kwa huyu mtoto mimi nilimpata peke yangu, si ndio?
Utajua wewe umempata peke yako, umempataje mimi sielewi, ila nachokwambia kuanzia leo huyu mtoto sitambui umemtolea wapi. Umeelewa? Yaani mtoto unaona kabisa mtoto rangi ya kizungu hiyo, sijui mtoto wa Haji Manara, unakuja ni wewe.
Haina shida. Wewe si umeamua kuondoka? Unanitelekeza mimi na huyu mtoto, si ndio? Sawa, Mungu mwenyewe ndo anayejua.
Mungu ndo anayejua. Basi na Mungu ndo anayemjua baba huyo mtoto.
Wewe ondoka.
Huwezi ukanipa mandikizia mtoto kama hivyo. Wewe vipi? Afu nashangaa sijui nilivaa wapi mpaka kutembea na mwanamke kama wewe. Mimi naweza nikazaa na mwanamke kama wewe?
Kwa leo unanitusi mimi, si ndivyo?
Sio na kutusi. Yaani hiyo ndio ukweli halisi jinsi ulivyo. Na naondoka, nisihitaji kuona simu yako. Na endapo nikiona simu yako, basi nabadili laini kwa ajili yako. Pumbavu mkubwa.
We Misomisondo, umepigaje hapo?
Aizo naenda mbali mbali, siyo Marekani, yani cha.